Kupitia mradi wa Tanga Yetu, Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa kushirikiana na BOTNAR Foundation pamoja na GSRF wametoa mafunzo kwa vijana wa jiji la Tanga katika kuchangamkia fursa zilizopo kwenye sekta ya uvuvi kwa lengo la kujikimu kiuchumi. Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo hayo ya siku moja, mkurugenzi wa jiji la Tanga SIPORA LIANA amewataka vijana hao kuunda vikundi ili kuweza kupata mikopo kutoka halmashauri ambayo itawasaidia katika shughuli zao za uvuvi.
Kwa upande wa nini? Wa bahari yetu, mnaweza mkafanya shughuli gani? Kuna shughuli nyingi sana kwa ukanda wa bahari. Kuna uvuvi, kuna kunenepesha sijui majongo bahari, kuna kilimo cha mwani, kuna uvuvi wa dagaa na uanikaji wa dagaa, nadhani wengi wamepata wale. Lakini pia kuna shughuli nyingi sana ambazo mnaweza mkapata kwa kupitia BOTNAR, na sio BOTNAR tu, na pia kupitia halmashauri ya jiji la Tanga. Nitawaambieni zingine baadhi, nitawaambieni. Hapa BOTNAR inasaidia upatikanaji wa mitaji, lakini inasaidia pia upatikanaji wa masoko. Na namna gani mnaweza mkafanya mkapata masoko na mkajinufaisha, mkapata mapato makubwa sana ya kwenu binafsi. Mapato yako kabisa kiuchumi, ukainuka kiuchumi. Yule ambaye kweli ana nia ya dhati leo ataondoka ana kitu cha kwenda kufanya na atainuka kiuchumi. Lakini yule ambaye hana nia ya dhati, kikubwa sana hapa ni kitu gani utakipata ili kikusaidie wewe katika maisha yako. Lakini pia kutakuwa na fursa za wanawake katika sekta ya uvuvi. Wanawake nao wana fursa. Wako wanawake wanavua, wako wana kilimo cha mwani, wako wanaendesha majogoo, wako wanafanya vitu mbalimbali vingi sana katika ukanda huo wa bahari. Lakini pia mtajifunza namna ya kuongeza thamani ya biashara ya uvuvi. Mtapewa mtaambiwa fursa zinazopatikana kwa vijana kwa upande wa jiji la Tanga. Lakini vijana sio ung'ang'anie kazi moja tu, unaweza kufanya kazi nyingi. Lakini pia kuna mikopo ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mnaweza mkajiunga kikundi kuanzia watu 5 kwenda juu, mkaja mkaomba mkopo hapa na mkapewa mkopo, hauna riba. Unakopa shilingi milioni 20, unarudisha milioni 20 kama zilivyo. Hakuna riba kama benki. Ndio mkopo uliopo hapa. Tunataka shuhuda za vijana ambao wamefanya vizuri katika shughuli zao, iwe mfano, tuwapeleke hata sehemu nyingine waende wakafundishe wengine.
Naye mstahiki meya wa jiji la Tanga Abrahamani Shiloo akawataka vijana kujituma katika kufanya kazi kutokana na fursa zilizopo ndani ya jiji hilo.
Amemuumba katika talenti yake. Kila mtu ana talenti hapa, kila mtu ana talenti. Je, umejaribu kuitafuta talenti yako? Umejaribu kuijua talenti yako? Tanga yenye fursa lukuki iko hapa. Dada zangu wa Women Gala wanasema hivyo, Tanga yenye fursa lukuki. Lakini fursa hizi zitachukuliwa na vijana. Unataka upate jeans nzuri na t-shirt nzuri, lakini from nowhere hutaki kujituma. Sasa itapatikanaje? Matokeo yake unaweza ukajikuta sasa unalelewa, unaitwa Serengeti Boys. Watu wa Tanga tuamke, kwa sababu this opportunity which you have been given by BOTNAR is a golden chance, never come twice. Hii nafasi tuliyopewa haiwezi kurudi, na tumepewa jiji la Tanga tu. Katika Tanzania nzima ni jiji la Tanga tu. Tanzania ina halmashauri 185. Tuliobahatika ni halmashauri ya jiji la Tanga, na Afrika nzima ni nchi ya Tanzania tu, ambayo katika Tanzania jiji lilopata fursa hii ni jiji la Tanga. Pesa unayopewa bure ambayo hairudishwi, ni wewe tu kufanya kazi. Ninachoambia ni kwamba mkishinda kuzitumia hizi fursa, wenzenu watazitumia hizi fursa. Watu watakuja kutoka Dar es Salaam, watakuja kutoka Kilimanjaro, watatumia hizi fursa, alafu mtabaki mnauma meno. Kwa hiyo ndugu zangu, amkeni, jitumeni, itafute talent yako iko wapi.
Mmeletewa fursa hizi za kilimo, mmeletewa fursa hizi za ufugaji. Hebu watu waende wakafuge. Unafundishwa, utapewa mtaji wa kufuga bure, utapewa hivi hivi. Mnataka nini jamani? Kwa hiyo basi niyafanye maneno haya mafupi, dada Sadaka shazungumza kutosha. Niwaambie ndugu zangu, itumieni hii fursa.
Omar Mohamed ni msimamizi wa miradi ya uvuvi Tanga Yetu, ameelezea lengo la mradi huo ni kuelimisha vijana kupitia fursa za uvuvi na namna gani ya kupata mitaji.
Leo tumewakusanya vijana kutoka katika kata tofauti maeneo ya jiji la Tanga ili kuweza kuwapatia kuwafahamisha shughuli za kiuchumi, fursa tofauti ambazo zinapatikana kwenye sekta hii ya uvuvi katika jiji la Tanga. Kitu kikubwa ni kupata uelewa ule wa pamoja kwa vijana na kuweza kuwashirikisha katika shughuli hizi na wao wenyewe kuweza kujikwamua na kuweza kupata shughuli za kiuchumi, kupata kipato ambacho kinaweza kikawasaidia katika maisha yao, lakini vile vile pia kuwapatia utaratibu mzima wa wao kuweza kupata mitaji kutoka katika taasisi tofauti na utaratibu mzima wa wao ili kuweza pia kama hawa wenzao waliopata kupitia shirika hili la BOTNAR. Kwa hiyo kubwa hasa ni kuwapatia fursa hizi, kuelimisha vijana hawa ambao wapo katika jiji la Tanga. Mko na kusema kweli mwitikio, kuna mwitikio mkubwa sana na vijana wamekuwa active sana katika kutaka kufahamu hizi fursa ambazo zinapatikana katika jiji letu hili la Tanga, hasa kwenye sekta hii ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji bahari. Mimi nataka kuwashauri vijana wa Tanga wachangamkie hizi fursa ambazo zinapatikana kwenye maeneo yetu, hasa hizi ambazo tumezungumza za sekta ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Ni fursa za kiuchumi na zinamkwamua mtu kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo jambo kubwa ni kutilia mkazo kijana wa Tanga asikae maskani, asikae vijiweni, arudi. Sisi tupo kwa ajili yao na ndiyo shughuli zetu kwamba waweze kutumikia hizi fursa, na lengo kubwa ni wao kujiwezesha kiuchumi.
Nao baadhi ya wadhamini wa mradi huo wamesema kuwa wameandaa vijana ili kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha.
Ni sisi BOTNAR Foundation tunadhamini Tanga Yetu Initiative kwa kuwasaidia vijana kuweza kuwa na maisha bora na ustawi mzuri, vijana wa jiji la Tanga. Population kubwa ya Watanzania wanaoishi humu mijini, na nilifanya zaidi mjini, wanaoishi mijini ni vijana, na kwa sababu vijana ndio wengi na karne inayokuja ndio tutakaowaachia nchi na dunia. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tumeandaa kuweza kuishi maisha ya karne ya 21. Wasiwasi wangu tukiwaacha wajukuu zetu watapata shida sana, na wao wenyewe watapata shida sana, kwa sababu dunia inabadilika. Kwa hiyo teknolojia zinazokuja za karne hii ya 21 kama hatujaweza kuzifikisha.
Nia yake kubwa ni kuhakikisha inabadilisha maisha ya vijana wa Tanga. Tumesimama, tumeongelea miradi ya uvuvi, tumeongelea miradi ya kilimo, tumeongelea miradi ya kidijitali. Kusema kweli miradi imeanza, lakini mimi kama steering committee nina kidogo nakwazika. Na kwa nini niseme nakwazika? Nakwazika kwa sababu vijana wa Tanga ile nguvu tuliotegemea kuiona kutoka kwao, fursa, wanaangalia kitu kilichopo kama ndio mahali, sio tu pa kubadilisha mitazamo yao, sio tu pa kubadilisha namna yao ya maisha, lakini wangechukulia kama mahali ambapo twende tukabadilishe Tanga yetu, twende tukabadilishe maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo natamani sana kutoa ombi, sijui niseme ombi, sijui kilio, maanake naweza nikalia, lakini natamani vijana, hebu bebeni thamani ya miji yetu, bebeni thamani ya Tanga. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo, ukija Tanga kila mahali panafurahisha. Mimi kwa mara ya kwanza nimekula ice cream cone Tanga. Nimetoka Moshi ndo nimeikuta. Yaani Tanga palikuwa ndio mahali paraha. Tanga ilikuwa ndio mahali ambapo watu wanatoka kila mahali wanakuja kujifunza.
Tumekwama wapi? Naangalia. Na mimi siangalii sana tumekwama wapi, lakini naangalia tunafanya nini. Hii mindset ya uvivu, jamani, vijana wangu wa Tanga wavivu, tuambiane ukweli, tunaruka kushoto na kulia, lakini vijana tumebweteka na kuridhika na vitu vidogo mno. Shilingi 10,000 kwa siku. Hapana, unahitaji kuwa na zaidi ya hayo. Na usisubiri kazi nyepesi nyepesi, kazi ndogo ndogo. Nawaambia kabisa kwamba kazi ndogo ndogo, kazi nyepesi nyepesi ndiyo kinachotuua. Hebu tuinuke, tuangalie hela ndefu ambayo iko mbele yetu. Lakini tukitaka hii hela ya asubuhi mpaka jioni umekamata hela, mambo sio rahisi. Kwa hiyo mwisho kabisa, naomba vijana wa Tanga, tumepata fursa ya kipekee. Hebu tusimame, tuijue Tanga yetu, tubebe miradi iliyoko, tuifanyie kazi. Narudia, sio kwa faida ya Tanga yetu, ni kwa faida ya kwako we kijana na kizazi cha Tanga.
Uvuvi. Kwa hiyo lengo la kushirikiana na hao wadau wetu ikiwemo Tanga Jiji pamoja na BOTNAR Foundation na GSRF ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakusanya vijana wa Tanga, tunawapa nafasi ya kuweza kujifunza uvuvi kwa upana wake na fursa zake zote na ule mnyororo wa thamani na kuweza kuwafungua kuhusu masoko. Unakumbuka wakati tupo ndani hapo tumezungumza kwa mfano namna ambavyo tumeshuhudia vijana wa Tanga ambao wamechangamka, baadhi wamejiongeza na kufungua masoko ya nchi kama DRC na sasa hivi wanapeleka dagaa kule. Tunaambiwa kwamba DRC ni sehemu ambapo dagaa ni bidhaa adimu. Wanakwenda kule. Tumeona namna ambavyo kuna miradi inayotekelezwa chini ya Tanga Yetu, namna ambavyo kuna vijana wameshaingia kwenye program, wanafanya kazi ya kufuga, wanafanya kazi ya uvuvi, wamepewa boti, fiber boats. Tunaona namna ambavyo wamekuwa trained kuelewa kwamba uvuvi ni sekta ambayo unatakiwa pia kuwa na maarifa na ujuzi ili kuweza kuifanya katika namna ambayo ni bora zaidi kisayansi ili iweze kukupa tija ambayo ni bora. Ilikuwa ni kuwasaidia vijana wa Tanga kuweza kupata uelewa mpana wa fursa nyingi zilizopo kwenye eneo sekta ya uvuvi.
Baadhi ya waliopata mafunzo hayo wakaelezea namna ambavyo yamewanyanyua kiuchumi na kuongeza kipato chao.
Imenisaidia kuinua kipato miradi ya Tanga Yetu. Tulikuwa twafanya tu ile miradi pasipo kujielewa, maana twapewa kamba tuna wekezaji, lakini Tanga Yetu ilivyotuletea msaada kama huu, twajipanga na zile biashara. Ina maana mwanzo ulikuwa twauza tu kiolela olela kwa sababu tumeletewa na mwekezaji. Lakini sasa hivi tulipopata ule msaada twauza kwa kujidai. Tunauza tunapojisikia, tofauti na mwekezaji. Itaongeza thamani kwamba kwa walichokisikia, kama watakifanyia kazi watapiga hatua. Ushauri wangu kwa vijana, wazitumie hizi fursa, wasikae.
Kwa haya mafunzo tuliofundishwa hapa kwa leo, kwa jinsi tulivyoelewa, vitu tukafanyie kazi. Ni juhudi, kikubwa ni juhudi, watu walichoambiwa hichi kifanyie kazi. Mimi kama mimi binafsi, mimi kama mimi tenda fanyia kazi alofundishwa hapa leo. Kwa sisi vijana ambao ndo tunachipukia, inabidi tujitume kwenye hizo shughuli tulizoelekezwa, inabidi tufanye kazi.
Pamela Chaula, Tanga TV.